Uhali gani na hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana kama ilivyo ada kwamba tumekuwa tukifahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii nakusogezea habari inayomhusisha aliyekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, ambaye kwa sasa amepata teuzi ya nafasi mpya ya ukuu wa mkoa wa Arusha. Sasa kumekuwa na maneno mengi ya wadau mbalimbali hasa wa kisiasa ambao wengi kwanza wana doubt kwamba kwa nini serikali imeendelea kumtumia Paul Christian Makonda, ukizingatia amekuwa na shutuma mbalimbali ambazo zimekuwa zikimkabili hasa matumizi ya madaraka kwenye kufanya vitu fulani fulani. Na hata ukikumbuka hapo siku za nyuma kidogo, serikali ya Marekani ilitoa shutuma za wazi kabisa na kusema kwamba wana ushahidi wa kutosha kwamba Paul Christian Makonda amehusika na matukio mbalimbali ya uvunjifu wa haki za binadamu. Lakini pia hata hivi sasa kumekuwa na shutuma mbalimbali ambazo zinamhusu Makonda na upande wa GSM kwamba kuna mvutano, na Makonda pia mwenyewe amesha declare kwamba yeye amedhulumiwa nyumba na matajiri. Lakini ukifuatilia kiundani utakuja kugundua hapa yanayozungumzwa ni GSM kuonekana amemdhulumu nyumba Paul Christian Makonda. Sasa kitu ambacho kimezua mjadala sana mtandaoni mara baada ya Makonda kuteuliwa kutoka kwenye nafasi ya katibu mwenezi na kwenda kwenye nafasi ya ukuu wa mkoa wa Arusha ni kwamba wadau wanahoji kwamba kwa nini mama amemtoa Makonda kwenye nafasi ya katibu mwenezi kumpeleka kwenye ukuu wa mkoa? Kama alikuwa anafaa sana, kwa nini asingebaki kwenye nafasi ya katibu mwenezi? Lakini wapo wadau pia ambao wanadai kwamba Makonda kule na kwenye nafasi ya katibu mwenezi ni kama kuna maslahi za watu walikuwa anazigusa kupitia nafasi yake ya ukatibu mwenezi, na ndio maana chama kimeamua kumtoa kule kumleta kwenye nafasi ya ukuu wa mkoa wa Arusha. Lakini pia kuna wengine pia wamekuja na madai ya kwamba Paul Christian Makonda ni kama ameshushwa cheo kwa sababu wanadai nafasi ya ukatibu mwenezi ni nafasi kubwa ukilinganisha na nafasi ya ukuu wa mkoa, kwa sababu katibu mwenezi anahudumu nchi nzima, ila mkuu wa mkoa anahudumu kwenye eneo la mkoa wake. Sasa leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amevunja ukimya na kusema kwamba bado ana imani na Paul Christian Makonda na ana imani ataenda kuifanya vizuri kazi yake ya ukuu wa mkoa wa Arusha. Sasa nikimnukuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemwelekeza Paul Christian Makonda kuwa utendaji wake ndani ya Chama cha Mapinduzi yani CCM na alipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akautumie Arusha kufanya uwe mkoa mzuri. Na Mheshimiwa Rais hakuishia hapa, akaendelea kusema miezi mitano aliyohudumu, yani Paul Christian Makonda aliyohudumu katika nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo ndani ya CCM amesaidia kukichangamsha chama hicho na kuwafanya wengi wafanye kazi zao. Pia Mheshimiwa Rais anaendelea kusema kwamba Mheshimiwa Paul Christian Makonda amekichemsha chama hicho kwa sababu kilikuwa ni kama kimelala hivi na watu watendaji wake pia wakiwa wamelala. Lakini Mheshimiwa Rais ameyasema hayo leo tarehe 4 mwezi Aprili mwaka 2024 Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kuapisha viongozi aliowateua katika nafasi mbalimbali akiwemo Makonda. Na mkuu Mheshimiwa Rais anasema hivi: Paul, umefanya kazi nzuri CCM, umekichemsha chama, kilikuwa kidogo na uvivu, kila mmoja kutoka alikuwa hataki kutoka, kuna waliosinzia, lakini umeingia njiani umekichemsha chama kimeamka vizuri. Lakini najua ulikuwa RC Dar es Salaam na kwenye nafasi hiyo pia ulifanya mazuri mengi. Haya ameyasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia akaendelea kwa kuongeza kwa kusema, tumekupeleka Arusha, unajua nini kipo huko na unajua nini matumaini yangu kwako huko Arusha. Nenda kafanye kazi, mimi nina imani kubwa nawe na nina imani utafanya kile ninachotamani ukafanye. Mheshimiwa Rais anaendelea kusema, kubwa Arusha ni utalii, wageni wameongezeka, malazi hakuna. Kwa hiyo nenda kasimamie ukisaidiana na wawekezaji kuhakikisha tunapata malazi ya kutosha kwa ajili ya wageni wetu. Arusha pia ni mji mkubwa, Ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na taasisi kubwa zipo kule. Kwa hiyo nenda kasimamie mkoa uwe na jina zuri. Haya ameyasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pindi alipomwapisha na kumkabidhi majukumu Paul Christian Makonda ya kwenda kutumika kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Sasa kwenye huo mkoa wa Arusha sasa ambako Paul Christian Makonda anaenda sasa, kumekuwa sasa na hali ya sintofahamu ambapo watu wanadai kwamba Paul Christian Makonda amepelekwa Arusha kwa lengo la kwenda kumdhibiti Godbless Jonathan Lema, na ukizingatia sasa hivi tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwakani pia kutakuwa na uchaguzi wa wabunge, rais pamoja na madiwani. Sasa wengi wanadai kwamba Paul Makonda kulingana na hadhi yake ya kisiasa na ushawishi wake kwenye masuala ya kisiasa ni kama anaenda kupambana au kusema let's say kumdhibiti Godbless Jonathan Lema ambaye ameonyesha nia ya kutaka kurudi kwenye nafasi yake ya ubunge ambayo aliipoteza. Kwa hiyo wengi wanadai kama Makonda anaenda kustabilize hali ya kisiasa kwenye mkoa wa Arusha. Sasa kumekuwa na maoni ya wadau tofauti tofauti kwamba kuna wanaopongeza kwamba Makonda ni mtu sahihi kwenda kwenye mkoa mkubwa ambao una mambo mengi kama Arusha, lakini pia kuna wanaokosoa kwamba kwa nini Makonda anaendelea kutumika kwenye nafasi za kisiasa ili hali ana shutuma mbalimbali zinazomkabili. Sasa nikienda nikimnukuu Kigogo 2014, yeye amepinga kabisa mtu kama Makonda kwenda kutumika kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Hiyo amepinga wazi kabisa. Lakini pia Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema naye pia amepinga, na hapa ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Twitter, sasa hivi ni X unaitwa, anasema hivi: kauli ya rais kwako RC Paul Makonda ni kuwa Arusha haitaki wenge. Umeona? Lakini pia Lema akasema hivi, mmetuharibia sana kumuondoa, alitusaidia kuwavua CCM na serikali, alifanya kazi nzuri kama vile alitumwa na sisi, yani CDM. Aliyewashtua mpeni mbuzi kabisa. Sasa mmemleta Arusha, kwa nini mnatuzalilisha? Anyway, ni hapa anapita tu na hapa anapita tu. Umeona? Kwa hiyo Lema anasema kitendo cha Makonda kuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM kilikuwa kwao ni kama advantage, kwa sababu alikuwa anaonyesha weakness za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anasema kitendo cha CCM kumtoa Makonda kwenye nafasi hiyo ni kama amewaharibia wao Chadema, kwa sababu uwepo wa Makonda kwenye CCM na kwenye nafasi ile ya ukatibu mwenezi kwao Chadema ilikuwa inawasaidia, sababu alikuwa anaonyesha weakness wazi kama yeye ni, yani kana kwamba yeye ni ametumwa na Chadema. Lakini anasema kama kuna mtu aliyewashtua basi huyo mtu mpeni mbuzi, kwa sababu amewasaidia sana. Lakini pia Lema anaendelea kwa kuongeza kwa kusema kwamba tunajua huyo Makonda hapa Arusha anapita tu, huyo kuna sehemu anaelekea, hapa ni kama tu daraja anapita, ila bado kuna ana safari ya kuna sehemu anakoelekea au kuna sehemu anakotakiwa kuelekea. Kwa hiyo Lema hii hayo ndio imekuwa maoni yake kuhusiana na Paul Christian Makonda kupelekwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo amemtahadharisha kama hapa kwamba kuwa Arusha haitaki wenge, kwamba anatakiwa aende Arusha akawe mtulivu, haifanye kazi yake ipasavyo. Kwa hiyo ni kusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa kama hizi na nyingine nyingi uwe wa kwanza kuzipata na ziwafikie watu wengine wengi zaidi. Karibu sana.